Gulf Online Media, and you are so much welcome. I'm here, TNC Kenya, with the Ivano TV. Karibuni. Karibu Ivano.
Thank you so much, TNC Kenya. And guys, today, the reason as to why we are here, tuko na kitabu hapa na hii ni karatasi ambayo inajulikana kama contract. Unaona iko na kirauni ya Kenya. So hii ni contract yenye Wakenya wana sign wakitoka Kenya. So maybe kuna watu wengine hawajawahi elewa na contract. Kuna wengine wamepewa hii contract leo, maybe wana travel kesho ama next week. Ndio maana tuko hapa tuchambue kidogo kidogo. Ukiangalia hii contract, number one inasema the employee shall be employed as house help at maybe Saudi Arabia, Dubai ama Qatar ama wherever. Aya, number two inasema period of service. Hapa inasema period of service inafaa kuwa ya 2 years.
Yeah.
So Lucy, karibu sana. How do you think these 2 years of service inafaa kuwa?
Okay, contract yenyewe inakuanga 2 years of service, but kuna watu wengine wanakuanga confused because most of time tukikuja huku tunakujanga na visa ya 3 months or 2 months. So watu wengine wanakuanga confused, mtu anashindwa na nikitravel naambiwa contract ni ya miaka 2 and nikitravel na hii visa iishe itakuwa aje? So contract like sasa mseme huku Iraq inaanzanga ile time sasa umeingia kwa bosi wako, hiyo hiyo siku umeingia ndio contract yako inaanzanga. Unafanya like sasa tuseme huku Iraq tunaendanga contract ya 2 years, and I think it's just the same with Saudi Arabia. So that means that period of 2 years, in most cases utafanya kazi miaka 2. Watu wengine huwa hawaelewi, utafanya miaka 2 bila kwenda nyumbani. Hiyo ni kitu moja. Unafanya kazi for 2 good years, that means you are in a contract. Na watu wengine huwa like hawaelewi contract ukisign like huwa iko na maana gani. Iko na maana kuwa wewe umeingia sasa, umekubali, yani it's like mumeagana sasa, wewe na mwajiri wako umesema kuwa utamfanyia kazi miaka ngapi? Miaka 2. Na ndio sasa ukubali huyu bosi wako, kuna ile gharama amepitia, kuna ile pesa ametoa, ndio hiyo contract ifanyike. 'Cause kitu ya kwanza huyu atakulipia ticket, atalipa visa yako na atalipa ofisi. Ndio sasa we uingie kwake na contract, ukubali, useme nimekubali kukufanyia kazi. Yeah, so ukiingia kwa contract ndio unasikianga watu wengine mtu anasemanga ukimaliza mtu unapata mtu amepata shida maybe after 6 months or 7 months, mtu anasema hapana, mi sitaki kazi, sitaki kazi. Na yani huo mtu ako na nguvu ya kusema sitaki kazi na sitaki na sitaki, but anasahau alisign contract. Na kusign contract hiyo ni kusema kuna ile agano. Most of us huwa tunasahau hii contract iko na mambo mingi sana. Kitu ya kwanza, contract ukisign, kuna ile kama hiyo, kama unasikianga ukiambiwa ati kuna pesa, utatoa pesa, umesema sitaki kazi, unasikia bosi wako anakuambia basi utanirudishia pesa yangu. Hiyo iko, msikujage kusema oh, naambiwa nitatoa pesa, nitatoa pesa. It's there 'cause umeingia in a contract, umesema utafanya kazi. Like huku kwetu kunaendanga one year, one year. Sasa ikiisha kutoka hapo, at least hapo watu wanaweza wakakusikiza vyenye unasema, but kama hujamaliza hiyo mwaka moja, nakwambia utaenda uanze contract upya. Kama maybe ofisi itakubali ikuchukue urudi kwa ofisi, ulikuwa umesign contract, umesema hutaki kazi, urudi kwa ofisi, utaanza contract upya. 'Cause kitu ya kwanza Huyu mwenye alikutoa Kenya aligharamikia, na pia yeye atachukua sasa mtu mwingine, unaona? So inakuanga hivyo, ukiingia kwa contract kuna zile vifungo zinakuanga zimekufunga kama wewe. 'Cause kitu ya kwanza, mwajiri wako, your boss sasa mwenye amekuleta, ametoa sasa hizo pesa, na the moment sasa hiyo contract, I don't know Ivano kama kuna hiyo sehemu yenye inasemanga kuna pesa zenye unafaa ulipe to pay back. I don't know, but I know it is there. Kunayo?
Tutaangalia as we go by. So nataka uongelelee hii kitu inajiita leave with pay.
Leave with pay. I with pay. Yes, I don't understand that one.
Okay guys, hii iko number 7. Let me just explain it. Iko number 7, leave with pay. So hii ni kumaanisha kwamba wakati ambao umemaliza miaka 2, maybe unaenda Kenya vacation, urudi kwa the same house. Kama umetoka Saudi ama Gulf yeyote, kama unarudi kwa the same house yenye ulikuwa, unapeangwa kitu inaitwa re-entry visa, kumaanisha utarudi kwa hiyo nyumba. So wakati ambao unaenda vacation, unafaa kuitisha pesa yako ya leave. Kama unaenda kukaa Kenya for maybe 2 years, 2 months, unafaa kulipwa hizo 2 months.
Yeah.
Kama ni 3 months, mwajiri wako anafaa kukulipa hizo 2 months. Sijui kama mmenielewa.
Hey, nimekuelewa. Asante, 'cause pia mimi hiyo sikuwa nimejua. Hiyo sikuwa nimejua. Si ndio nimekuambia kuna watu wengi hatuelewi contract.
Aya, Lucy, what about termination of contract? Unaelewa hii aje?
That's termination of contract. That means si ndio hapo nimekuambia maybe mtu umefanya kazi maybe for 6 months or 7 months, maybe umeona kitu ingine, maybe umeona mbabas. Mbabas amekwambia atakuoa, I'll marry you. So ndio sasa uterminate contract, kuna ile pesa unafaa ulipe. Ulipe boss wako ndio uweze kuterminate the contract. Yeah, that's how it goes.
Okay, what about okay, acha na mimi ni I want to share my point of view concerning this termination of contract before we go to extension of contract. So my point of view kwa termination of contract inamaanisha ya kwamba wakati ambao uko kwa nyumba ya Mwarabu, umemwambia hutaki kazi, kuna wale Waarabu maybe they will reach out to your office na maybe ofisi watamtafutia kadama mwingine.
Yeah.
Kuna wengine watakwambia kama ni wewe umesema hutaki kazi ya Mwarabu na 2 years hazijaisha, wewe ndio unafaa ugharamikie maybe ticket yako. Kama kuna hizo vitu zingine, wewe ndio unafaa ugharamikie including ticket. Kama kweli ni Mwarabu amekwambia unataka uende leave, maybe na mimi naenda safari, nataka urudi kwenu Kenya. Sasa hapo Mwarabu wako ndio anafaa kukugharamia kila kitu. About hiyo ya kurudishiwa pesa, I won't talk much about it kwa sababu hakuna kadama mwenye anapeangwa pesa. Ni agent, ni between agent na huyu boss ndio wanafaa wamalizane. So Lucy, what do you understand by extension of contract? Extension of contract.
Extension of contract ni pale wewe umemaliza contract yako na unataka kuextend. Ama maybe boss wako anakuambia, "Hey, tumekupenda sana, tafadhali, si unajua hizo siku za mwisho ukimalizia unapembelezwa, tafadhali ongezea contract." So hapa kitu ya kwanza yenye nataka watu wasikie, kama umekubali kuextend contract, it's good to reach out to your office. 'Cause nakwambia ukiendelea kukaa ofisi hata inaweza sema haikujui, 'cause wewe mwenyewe ndio umekubali. Alafu like sasa tuseme unaona huku kwetu, niongee tu hapo kwa extension na niongezee pale kwa
Termination.
umalize contract alafu urudi nyumbani na alafu urudi tena kwa hiyo nyumba.
Like huku kwetu ofisi inakuanga imejitoa hapo. Sasa wewe ni wewe na mwajiri wako. Kama umeenda na umerudi, ofisi hawakujui, hawakujui. Sasa wewe ni wewe na watu wako. In case of anything, wewe ndio utajua venye utaenda. Yeah, so ukiongezea contract, at least it's good, unajulisha ofisi yako. Yeah.
Okay, Lucy, let's talk about death. Let's talk about death. What do you understand by this word, this term?
Yeah. Okay, for me, I don't know about much about death, like, because hiyo hata ni kitu yenye sijai fikiria. But mi kitu yenye najuanga ni in case of anything, mtu akufie huku, familia ndio inafaa, familia yenye unafanyia kazi ndio inafaa igharamikie kurudisha mwili Kenya. That's how I know. But maybe unaweza tusomea contract usikie vyenye imeandikwa.
Okay, before nikusomee contract, what do you understand by this repatriation? Repatriation.
Hai, hiyo si understand.
Okay, hii repatriation na death iko the same. Juu ukiangalia hapa kwa repatriation wanasema the employer shall repatriate each employee on the termination of his periods of service or any extension thereof which may be approved by labor office. Like guys, unaona sasa vile Lucy amesema about death, mtu akikufia kwa hiyo nyumba, kama ulikuwa kwa contract, ni bosi wako anafaa agharamikie hiyo bili ya mwili kuipeleka Kenya. Hiyo ni majukumu yake. Kama maybe ulikuwa Kemboi, ni familia yenu, ama saa zingine Kenyan Embassy in Saudi Arabia. Yeah, ama Kenyan Embassy in that country that you are living. Alafu Lucy, hapa kwa accommodation, what do you understand by the word accommodation?
Okay, accommodation, that means au watu wenye wamekuajiri ndio wataku accommodate. That means kitu ya kwanza watakupatia mahali kwa kukaa. Sometimes unaonanga hiyo iko extended, yani unaambiwa kuna accommodation na vitu zingine zimewekwa hapo, like au ndio wanafaa wakupatie mavazi, chakula, vitu za kuogea, vitu za usafi, kitu yenye yote utakuwa unatumia sasa ukiwa huko, wao ndio wanafaa wakugharamikie. But mtu asisikie hivyo mkuje kuitisha maisha ya juu, hapana. But ni vitu zenye common, vitu zenye unatumia kukula, kukunywa, mavazi hivyo. Ukinunuliwa, bosi wako akikununulia hiyo uniform unakubali. Usikuja kusema ati watu wengine sijui wanavaa nini wanavaa nini, yani atuanze kuitisha. Yes, anaweza akakubaia akitaka, ama unaweza sema, but ukiona amekataa, usibishane, just wear the uniform. Unaona? Because hivyo hivyo ndivyo hata kwa ofisi, hata ukitoka kwa ofisi watu wanasemanga mpewe nini, uvaange uniform. Kwa hivyo maybe kuvaa juu maybe ni kupenda kwa mwajiri wako. So watu wenye nasikianga wakisema, oh, mi hata manguo sinunuli yangu, oh, unapeangwa nini nini, sometimes huwa tuna complain bure. Yeah, so that's how I understand. Maybe sijui kama unaweza ongezea.
Okay, to add on what you have just said, I would like to say this. Eh? Kuna watu wengi wenye wanalalamika milango zao zimeharibika. Like sijui kama naweza waonyesha, lakini Waiguru wangu ako hapa ata notice kuna kitu nafanya. So kuna milango mingi sana za kadama zimeharibika. Hiyo ni right yako kusema you feel like your life is not, you are not safe. Lazima upewe room yenye iko na mahali pa kufunga ama room yenye hautasumbuliwa na mtu. Juu saa zingine kwanza huku kama ni summer time, unapata unataka kulala hivyo, hutaki manguo, alafu unasikia boom, Waititu ameingia kwa room.
Sure.
Saa hizo hata hujajifunika kitu, umejiachilia tu. Si hapo unahitaji privacy. Imagine uko kwa room yako, umetoka kwa bafu, ukibadilisha nguo, Waititu ndio huyo.
Sure.
Na hapo ndio unasikia a lot of rape cases ziko hapa Gulf. Wewe unafikiria ni kwa nini milango zote za makadama zinakuanga zimeharibika? You have the right to say no.
Hii room mimi sitalala hapa, I need my privacy.
Yeah.
So that is what inamaanisha. Aya, Lucy, what about this? About medical at
Okay, sorry. Sorry. Hebu niongezee hapo kwa accommodation. Venye Ivano amesema mambo ya mlango. Watu wengine mnasemanga hampewi chakula, but sometimes naonanga like nyinyi ndio wabaya. Kitu ya kwanza, ukienda mahali, let them know you have to eat. Let them know. Waonyeshe. Usipowaonyesha watakubeba tu hivi. Let them know you have to eat and it's your right. Kuvaa, it's your right. Kukaa mahali pasafi, it's your right. Kama ni air conditioner, maybe kuna joto, room yako haina. Venye Ivano amesema it's your right. Let them know. Unaona? Kama si hivyo, wewe pigia ofisi. Usikae hapo unajifinyilia, ushindange hapa kwa mtandao ukilia ukilia. Ha? Usipokuwa strong enough to talk, hakuna mtu atakuwa strong kwako. So be strong. Itisha kitu yenye unataka, itisha hata kama ni hiyo wifi, it's your right. It's your right. Just ask for it, but msitumie wakati wa nini wa kazi, but just know it's your right. Unafaa upewe wifi. Iko accounted kwa accommodation. So msikue ati watu wapole. Ask what is for you, just know your rights. Yeah.
Okay, thank you so much, Lucy. What about this medical attention? What do you understand by it?
Okay, medical attention, kitu ya kwanza, like sasa mimi huku kwetu. Mimi nafaa kukuwa na medical insurance. Nimelipiwa na boss wangu in case of anything, yani nikisikia niko na homa namwambia boss wangu. Boss wangu ndio anafaa agharamikie. Nikiwa msick, yani ene ugonjwa, yani yeye ni side yake. Yeah. So in case of anything, usikie uko na homa, uko na nini, watu wenye nasikianga mnajilipia, usikubali kujilipia ama kutoa pesa yako, hiyo ni juu yao. Yeah, just know that.
Yes, guys, tukimalizia vile Lucy amesema about medical attention, you have even the right to report your boss. To report your boss that you are sick and he is not even taking you to the hospital. Yani una lazima kama uko mgonjwa ni ya uhakikishe boss wako amekupeleka hospitalini. Hakuna kutumia pesa yako kwa sababu ni kitu imeandikwa kwa contract. Na kuna kitu yenye nitataka kusema hapa yenye Wakenya hawajuangi. Hii contract unatokanga nayo Kenya na wewe ndio unasainingi, kumaanisha kila kitu iko hapa umekubaliana nayo. Ungekuwa hautaki kukubaliana nayo, unaambiangwa wacha. Ni wapi haswa unataka tuchambue tena. Aya, ukifika ile country yenye unaenda unapatanga Waarabu wamepewa karatasi yao pia inakuanga imeandikwa na Kiarabu. So mtu asikuja kuchanganya kuambia, oh, wewe ni mgonjwa basi tutakupeleka hospitali tukukate pesa. My friend, muonyeshe contract yako, mwambie if you don't want to take me to the hospital, can you please pay for my ticket? I go to Kenya, I go to the hospital because it is written here in my contract. So ndio maana tumeona tufanye hii show at least tuwachanue.
Yeah. Yeah.
Ni about accommodation, live with pay, sijui medical, sijui repatriation, sijui death, eh? So inakuanga hivyo guys, I hope mmesoma kitu.
Yeah, na working time. Acheni tuongee mambo sasa ya nini? Ya working time, because hiyo tena ni tisho kubwa kwa watu wengi sana. Kitu ya kwanza, watu wengi huwa wana complain like tunafanyanga kazi 24 hours, nafanyanga kazi 18 hours. Sipatangi time ya kurest. Contract yako inasema vizuri. Kuna jana nilisoma contract ya mtu nikaona imeandikwa 10 hours, mtu mwenye ako huku Iraq, but for me contract yangu ilikuwa imeandikwa 12 hours yenye nafaa ya kazi. Ya huyu ilikuwa imeandikwa 10, hata nilisema mi yangu ilikuwa imeandikwa 12 hours, just 10.
Okay, tuseme maybe umeamka saa 2 asubuhi, unafaa ufanye kazi mpaka saa 8, utake break for 2 good hours. Hiyo ni lazima, 2 good hours it's for you, sio ati unawafanyia nini kazi ingine, it's for you. 2 good hours unaenda una rest. After that, hata kama utaenda ulale ama utaenda wapi, that's your time, 2 hours. Alafu sasa kutoka hapo maybe urudi kazi tuseme saa 10, italingana na time yenye uliamka wewe unakaa sasa kutoka hapo. After that unafanya kazi sasa the other 6 hours mpaka saa 4. Saa 4 una break. Sasa we unaenda zako. Watu wenye mnasemanga oh sijui nafanyanga kazi nini nini nini, just ukifika tu kwa Mwarabu siku za kwanza usijifanye ati mtu mzuri sana. Let them know. Yani unajua ile time unafaa kupumzika, but wewe ukiwaonyesha utakuwa unafanya kazi kutoka asubuhi mpaka saa 8 ya usiku, watakukalia tu hivyo. Let them know that you have the right to kupumzika. Huwa unachoka. Ha? Mimi nakwambia, mi hawa wangu hata wanajuanga. Like mi kwanza nikikaa tu chini hivi nakula, mi hakuna mtu anaweza niamsha hapo. Mi hata boss wangu aniite, mi siamkangi. It's my right. Nikae chini nikule nishibe, nifanye kazi yangu. So stand on your rights. Kama unataka kuishi vizuri, kuishi vizuri na furaha, kama unataka watu wa kurespect, siku za kwanza usikuja kujifanya ati kimbelembele. Fanya vyenye contract yako inasema. Let them know that we unajua na unaelewa. Hivyo mtakaa na heshima. But sasa ujue sasa ukikuja unasikia watu kama Lucy wanasema oh nafanyanga kazi just these hours, just these hours, tena ukuje kubadilika tena, hiyo itakuwa shida kubwa sana. Oh, watu watakuchukia na hata wanaweza wakakufanyia mambo mabaya. So just read your contract, uiread na uelewe vizuri, usiharakishwe na mtu. Kwa watu huwa wanaharakisha mtu, sijui wanaharakishanga watu kwa nini. Usome contract yako vizuri, na kama ukitafuta kazi kama unaweza ambia, enda uambie agent wako akupatie copy ya contract, uende nayo nyumbani usome vizuri. Kama utaweza it's okay, kama hutaweza hivyo. Ndio at least uelewe vizuri na uelewe venye utakuja ukae huku. Yaani tuzuie ile mambo mingi tunasikia story story story, yani watu wanafinyiliwa, sijui watu wengine wanafanyiwa, wengine wananyimwa chakula, wengine wanachapwa. Unachapwa na unaendelea kukaa kwa hiyo nyumba. Ukisoma contract vizuri, hakuna siku utawahi chapwa na ukae kwa hiyo nyumba. No. Because utakuwa unaelewa your rights. Unaelewa your rights na utajua ukweli. Hata ukiambia ofisi ati unachapwa, wao watakurescue, because wewe mwenyewe hata hiyo time ya kufika kuchapwa itafika wapi? Kama unajielewa, hakuna time ya kuchapwa itafika. Hapana, haiwezi. Watu wanachapwa watu wenye hawajielewi. Watu wanachapwa watu wenye hawajielewi. So just to say that, and sijui kama Ivano uko na kitu ingine.
Na mimi sina kitu ingine, acheni tumalizie hapo. Kommentini hapa kwa comment section yale yote unapitia kwa hiyo nyumba. Comment hapa kwa comment section ndio tukupee ushauri, tukwambie vile unafaa kufanya. Na kama maybe uko hapo Mwarabu wako amekataa kukutumia mshahara, reach us. We know how we normally talk with those Warabu, eh? Kama agent amekataa kukusaidia, reach us, talk to us. Yeah, so acheni tumalizie hapo. Guys, fikeni pale kwa TNC Kenya, fikeni kwa Passive TV, fikeni pale kwa Lucy Daniel channel. Yeah.
Yeah. Tunawapenda sana. Thank you so much guys. Thank you so much for your time. We really appreciate. Acheni tusukumane na hii kazi ya Waarabu. Yeah, we are strong.